Yo, ladies and gentlemen, guys kwa sisters, wherever you are, it's another gorgeous day. Tunakutana hapa ndani ya WHO kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda fiedede. And of course, yeah, ni bonge moja ya siku ambayo imekaa kinyamwezi kwa wale washikaji ambao wamepoa fresh kwenye upande wa soka. Alright, leo bwana, kuna jambo lenu mwanangu. Massive shout mingi kwa washikaji wote ambao ni mashabiki kindakindaki wa timu ya Real Madrid. Yeah man, tarehe na mwezi kama leo, kama ni moja kati ya mshikaji ambaye unafuatilia football haswa, wewe ni shabiki wa timu ya Real Madrid, poa mwanetu, kuna bonge moja ya fakti ambazo unapaswa kuweza kuzisikiliza hapa kupitia WHO. Sasa unaambiwa hivi, mwishoni mwa karne ya 19 mchezo wa mpira wa miguu ulianza kuingia nchini Spain kupitia wanafunzi na wafanyabiashara kutoka nchini Uingereza. Yeah man, you got me my brother. Okay, sasa vijana wengi wa jiji la Madrid walivutiwa sana na mchezo huu. Kabla ya mwaka 1902 kulikuwa na kikundi cha wapenzi wa mpira wa miguu kilichokuwa kinacheza kwa jina la muda tu ambao walijiita kama Sky Football Club, na baadaye vikaja vikundi vingine vingine na hatimaye wakaja na wazo la kuanza kuanzisha klabu rasmi ya mpira. Sasa kila ambapo inafika Machi 6 tunakumbuka moja kati ya tukio kubwa katika upande wa soka, ambapo Machi 6 mwaka 1902 timu maarufu ya mpira wa miguu kutokea nchini Spain, hapa naizungumzia timu ya Real Madrid, ilianzishwa ndugu yangu. Yeah man. Yanisikia vibaya? Sasa unaambiwa kitaa hiko hapo cha Machi 6 mwaka 1902 kundi la mashabiki wa mpira walikutana katika duka la wanafamilia wamoja, ambapo hawa wanafamilia walikuwa wanaondoka kwa jina la Juan Padros pamoja na Carlos Padros, ambapo mashabiki hawa walifanya mkutano kwa mara ya kwanza, na katika mkutano huo ndipo ambapo timu ya Real Madrid iliweza kuanzishwa na ilianzishwa kwa jina la Madrid Football Club. Rais wa kwanza ambaye alichaguliwa kuwa rais wa timu alikuwa anaondoka kwa jina la Juan Padros, ambaye alikuwa ni moja kati ya ndugu ambaye duka lao lilitumika katika ishu nzima ya kufanyia hiki kikao. Na unaambiwa kwa kipindi hiko, ndugu yangu, iliweza ukawa mwanachama wa timu ya Real Madrid kama jinsi ambavyo walivyokuwa wanaita kwa kipindi hicho Madrid Football Club, ilikulazimu kuweza kulipa pesa ya nchi hiyo ambayo inaitwa peseta 2 kwa mwezi, ambapo ukileta kwa pesa ya kibongobongo ni takribani 18,000 hivi ambazo mtu alikuwa anatakiwa kuweza kuchejiwa ili uweze ukawa mwanachama wa timu ya Real Madrid. Nadhani unajua kuhusiana na ishu nzima ya moja kati ya utambulisho wa timu hii hapa ya Real Madrid ni kwamba kwenye upande wa uzi waga wanawakilishwa sana na uzi wao ule mweupe. Yeah man. Na katika kikao hiko ambacho kilifanyika mwaka 1902 Machi 6 walikuja na pendekezo la rangi nyeupe pia inapaswa kuweza kutumika katika jezi zao. Na katika kikao hicho unapaswa kuweza kujua kwamba kilihudhuriwa na takribani wanachama 28 tu mwanzoni. Yes. Ilipofika miaka ya 1920, mfalme wa nchi ya Spain ambaye alikuwa akiongoza kwa kipindi hiko na aliyekuwa akiitwa Alfonso aliamua kuipandisha klabu ya Madrid hadhi na kuweza kuipa lile jina maarufu ambalo sisi right now ndo tunaondoka nalo, yani Real, likiwa lina maana royal, yani kutoka katika ishu nzima ya timu fulani vya kawaida ambayo ilianzishwa na wafanyabiashara pamoja na wanafunzi mpaka kuwa katika hadhi ya timu ya kifalme. Ndio maana ya kuweza kuita royal. Ile real inasimama kama royal. Sijui nipate mwanangu. So hivyo ndivyo jinsi ambavyo transformation ilivyofanyika kutoka katika jina ambalo walikuwa wakilitumia mwanzo, walikuwa wanaondoka kama Madrid Football Club, then baada ya huyu mfalme kuweza kuwapa hadhi, ndio tukabadilika kutoka kule Madrid Football Club moja kwa moja na kuweza kuita timu hii kama Real Madrid. Moja kati ya mafanikio ambayo waliweza kuyafikia miaka michache baadaye, mwaka 1905 waliweza kushinda kombe la kwanza huko nchini Spain, na miaka mingine ambayo inafuata kuanzia mwaka 1905 mpaka mwaka 1908 waliendelea kuwa na consistency ya ushindi huo mara nne mfululizo. Ukiachana na mafanikio hayo ya kitambo hiko, tukija mwaka 2002, shirikisho la mpira duniani, hapa nalizungumzia FIFA, liliweza kuichagua timu ya Real Madrid kuwa kama klabu bora zaidi kwa karne ya 20. Leo hii unapoitaja timu ya Real Madrid unataja moja kati ya timu ambazo zinashiriki katika ligi mbalimbali kubwa na maarufu hapa duniani, mfano UEFA Champions League na ligi nyingine ambazo unazifahamu. So tarehe na mwezi kama wa leo naizungumzia Machi 6, tunakumbuka kuanzishwa kwa klabu kubwa duniani. Hapa naizungumzia Real Madrid. Ladies and gentlemen, kama ni moja kati ya mtu ambaye unapenda kuweza kufuatilia masuala ya soka, basi it's about a time ya kuweza Kukumbuka kuhusiana na issue nzima ya wapi ambapo tumetoka katika industry ya soka. Daddy father of six babies Kelvin KO right now behind the mic. Massive shout out kwa kila mmoja ambaye anachomesha bando lake hapa mjini YouTube, YouTube benga. Oye, until time nyingine tutasomana tena. Usahau kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata more infos ambazo zina drop kwa kitaa hiki. Say what, ladies and gentlemen. Poa.